Jamani, nichukua video ya hapa. Haya hapo wadau hapa. Haya, nyumba hapa inatoka milioni 55. Milioni 55 pesa za Kitanzania. Nyumba hapa dau. Hichi hapa ni choo cha ndani, choo cha nje. No, my God. Choo cha nje public hiyo. Huku ni chochoro hii. Nyumba yenyewe ni hapa hii. Hii nyumba inatakiwa shilingi milioni 55. Mazingira ya ndani ni kama hivyo, ila nitashindwa kuingia ndani kwa sababu muhusika wenyewe hapa hayupo. Tumemkuta mdada wa kazi, kwa hiyo ruksa ya kuingia ndani kidogo inakuwa ni password. Kwa hiyo tutasameana teja zangu, na imani kwamba nitarudi kwa wakati mwingine kuja kuchukua video. Hii ni mazingira ya uchochoro wake kama ilivyo, lakini nyumba yote iko ndani ya fence. Hii nyumba ina vyumba vinne vya kulala, ina dining room, ina sitting room. Bei yake ni shilingi milioni 55 pesa za Kitanzania. Umeona? Bana, ndani utashindwa kuingia kwa sababu maagizo ni kwa ni ngumu. Hajapewa maagizo. Na kwa hata hivyo nakuipendea kwa sababu mdada kaamua kuingia na sie ndani inakuwa kidogo ni vigumu. Kwa hiyo angekuwepo mwenyewe ingekuwa ni bora zaidi. Unajua anabaki hapa ni mpangaji. Huyu amepanga kwa mwenyewe mhusika hapa yupo. Bana, nyumba hapa dawe. Nyumba hapa itakuwa milioni 55. Na kuonesheni tu mazingira ya nje, lakini kwa picha zaidi na video zaidi nitakuja nitakuchukulia na ambapo itaonesha mpaka mazingira ya ndani. Toke nje muje muangalie huku.
Sasa unafanyaje?
Huu ni mtaa wetu kama unavyoonekana, mtaa safi sana wapo, mtaa uko vizuri wapo. Kwa jinsi mnavyonipa support na mimi ndio maana nafanya kazi kwa bidii. Jinsi mnavyonipa support wateja zangu na mimi ndio maana nafanya kazi kwa bidii. Support yenu ni kufuatilia akaunti zangu na simu zenu mnazopiga na comment zenu. Mjengo wapo, hii tunaita Chamazi kwa Mapemba, Chamazi kwa Mapemba, mandhari ndio hayo kama yanavyoonekana, mazingira mazuri. Nyumba yenyewe tunaikusudia ni nyumba hii hapa kama inavyoonekana, nyumba ya vyumba vinne, dining room, sitting room. Mtaa uko vizuri, mtaa umenyoka wapo. Nashukuru sana, asante wadau zangu. Kwa maelezo zaidi naomba nipige simu 0713 96 96 62 96. Hapa 0765 50 70 40. Nyumba pendwa ni hapa, nyumba tunahusika ni hapa. Asante.